Somee Warumi 14.
Read for us Romans 14.
Maana ufalme wa Mungu si kula wala kunywa, bali ni haki ya amani na furaha katika Roho Mtakatifu, kwa kuwa yeye amtumikiaye Kristo katika mambo hayo humpendeza Mungu, tena hukubaliwa na wanadamu.
Basi
For the kingdom of God is not meat and drink, but righteousness and peace and joy in the Holy Ghost. For he that in these things serveth Christ is accepted to God and approved of men.
ufalme wa mbinguni si kula wala kunywa, ni haki na amani na furaha katika Roho Mtakatifu.
The heavenly kingdom is not meat and drink, righteousness and peace and joy in the Holy Ghost.
Haki na amani na furaha katika Roho Mtakatifu.
Righteousness and peace and joy in the Holy Ghost.
Una utukufu lakini una amani na watu.
You don't have the glory with you, but you have peace with people.
Una makubwa lakini amani.
You have nothing great to do, but you have peace with people.
Wakaa koo la mti, huna neno na mtu.
You stay under a tree, you have nothing against anyone.
Tendei mtu dhambi.
You don't commit sin to anyone.
Ufalme wa mbinguni ni wako.
The heavenly kingdom is set for you.
Amen.
Amen.
Wala mboga wala kinyonge, lakini una neno na mtu.
You are eating radish, you are eating feeble, but you've nothing against anyone.
Unyonge huo najua ni dhambi zangu.
That weakness, you know the cause is my sins.
Yesu nisamehe.
Jesus, forgive me.
Niko katika msalaba huu kwa makosa yangu.
I'm in this cross because of my trespasses.
Hey Yesu,
Jesus,
unikumbuke uingiapo peponi.
remember thou me when you get to paradise.
Hana neno na mtu moyoni.
He had nothing against anyone in his heart.
Hana vita na mtu.
He was not fighting anybody.
Halaumu mtu.
He doesn't blame anybody. He doesn't condemn anyone.
Hahukumu mtu. Niko hapa msalabani kwa makosa yangu.
I'm here on the cross due to my trespasses.
Hana uchungu na mtu.
He was not sour to anybody.
Hana neno na mtu.
Nothing against anyone.
Akaingia katika ufalme.
He got to the kingdom.
Roho yako safi, amani na watu.
Your soul to be pure and peace with all.
Haleluya.
Hallelujah.
Akaingia peponi.
He got to paradise.
Ufalme wa mbinguni si kula wala kunywa, ni haki na amani na furaha katika Roho Mtakatifu.
The heavenly kingdom is not meat or drink, righteousness and peace and joy in the Holy Ghost.
Na hicho ndicho kitu tunakitafuta.
And that is what we are seeking.
Magorofa ngapi?
How many story buildings?
Manyumba ya dhahabu tupu.
All the golden house.
Ndivyo vitu dunia inatafuta leo.
These are the things the world is seeking today.
Kwa tayari mtu hata anyonge jirani yake, yote awe navyo.
One is ready to strangle the neighbor, to own all this stuff.
Huo si ufalme wa Mungu.
That's not the kingdom.
Ufalme wa mbinguni ni haki na amani na furaha.
The heavenly kingdom is righteousness and peace and joy.
Kukaa viti vya madaraka sio ufalme,
Sitting in the honorable chairs is not the kingdom, but righteousness and peace and joy.
lakini haki na amani na furaha. Amani na watu.
Peace with all people.